Okay. All right. Ambia ndugu jamaa na bebe zao, hizi ndio jioni za Amplifier na hizi ndio jioni za Frida Amani, Millard Ayo pamoja na Vido Vidox on your radio. Hapa ni Mjengoni Clouds FM, tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
No. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah. Ni mida ya paper number 1 baby, katika paper 4 za Amplifier.
Naam.
Yeah. Okay.
Naam.
Hali ya hewa katika jiji la Dar es Salaam ni jua fulani hivi linachoma utosini mpaka mfukoni. Na jioni kama hizi tunalishuhudia pia, kwa sababu hapa tulipo sisi ni juu, tunaiona bahari kabisa.
Vizuri kabisa.
Yes.
Okay. Ninalo jambo. Nina mshikaji ameniandikia leo akiwa anatafuta msaada kidogo. Anafunga ndoa mwezi wa 9.
Miezi miwili kutoka sasa hivi.
Ehe, anafunga ndoa yake mwezi wa 9.
Yeah.
Kilichomfanya haje kwangu ni kwamba amekuwa na girlfriend wake huyo kwa miaka 3 mfululizo.
Yeah.
Mwaka huu mwanzoni walitambulishana kwenye familia, so everybody knows everybody.
Yeah.
Yeye amekuwa na kulelewa na single mother. So amemwona mama yake akipambana kwenye maisha yake yote.
Okay.
Yaani mama yake ni mchapakazi kichizi na imemsababishia hata hiyo spirit kapewa yeye, lakini pia na mdogo wake wa kike pia na spirit hiyo hiyo ni ya kuchapa kazi. Na alivyokutana na huyu mwanamke, moja ya sababu kubwa ambayo ilimfanya ampende huyu mwanamke wake ambaye anamuoa mwezi wa 9 ni kwa sababu mke wake alikuwa mchapakazi sana. Yaani alikuwa anapambana. Kwa hiyo akamwangalia akaona tukikutana, of course kwa alivyo na nini, tunaweza tukatimiza ndoto zetu kwa pamoja. Lakini baada tu ya kumtambulisha, as in kulipa mahari nyumbani, ambao hii shughuli imefanyika mwezi wa 7 mwanzoni, yani huu mwezi wa 7 mwanzoni kama tarehe 2 tarehe 1 aliniambia.
Mm. Yeah.
Baada ya kumtambulisha tu nyumbani, walivyorudi msichana ameacha kazi.
Mm.
Na amemuuliza sababu ya kuacha kazi. Msichana amemwambia, mimi kwenye familia yetu na maisha yetu nikiolewa sihitaji kufanya kazi, mume wangu atapambania kila kitu, ata provide.
Ata provide. Hey.
Na sio tu kwangu, hata mamangu mwenyewe ni mwanamke wa nyumbani, tushazoea hiyo dunia. So mimi sitaolewa nianze kupambania kazi wala nini.
Yeah.
So hichi kitu kimemchanganya mchizi. Anaona moja ya sababu nilimpenda ilikuwa ni hiyo, kwa nini afu anasema ni mchapakazi, yani like she's smart, she's nini, all of that.
Yeah. Mm.
So hicho kitu kimemstress na anafunga ndoa mwezi wa 9. Akasema wanawake wa siku hizi sijui imekuwaje, sijui nifanyeje. Ameuliza ili swali kwenu, mshauri afanyeje?
Do.
Alafu pia aliniambia, nilimuuliza maswali, aliniambia akati msichana wake amemwambia hicho kitu,
Noma.
Mm.
alipanika akashindwa hata kumwambia. Sasa yani alishindwa hata kumwambia, ni unaachaje kazi unajua?
Alishindwa hata kuongea.
Alishindwa hata kuongea kwenye hiyo situation.
Uwezo wa mwanaume ni mzuri,
Kawaida tu, yani ni successful guy wa kawaida. Ni mzuri yani, of course wanaweza wakapambania ndoto pamoja, lakini alishaiona kwamba sio kwamba yeye ndo atabeba mzigo yote kila kitu, si mke pia anafanya kazi.
Mm. Yeah.
Kuna vitu vidogo vidogo. Sasa hata vile vidogo vidogo itabidi na yeye
na mwanamke anaacha kazi na akifunguliwa biashara yuko willing kufanya.
hataki chochote. Mbona kama uelewi video?
Hiyo ni noma.
Anasema hataki na anaogopa kumwambia kwa sababu pia wanawake si wanaume, si mnapenda wanawake ambao mnaweza mkawa nao na nini. Yani kwa hiyo jamaa yuko dilema kwa kweli.
Namuelewa. Afu nakumbuka kuna mzee mmoja aliwahi kusema mwanamke akishika hela, yani ikitokea mwanamke akashika hela akakuzidi hela, kuwa makini na hela yake.
Unaona mambo?
Mwanamke kuna namna anaichukulia hela yake.
Mm.
Kwa hiyo mnamshaurije hapo ndugu yetu?
Huo ni msalaba wake. Lazima ubebe.
Lazima ubebe, ndio.
Afu unakuta unampenda mtu ana vitu vingi, kumbe hapendi kufanya kazi tu, ndio nakukwaza. Yaani mtu unampenda ana vitu vingi, ila swala kwenye kazi ndio linakuja kuwa kikwazo.
So mambo yake.
Akishindwa kumshawishi kama hana sababu nyingine, labda ya kwamba ninahitaji kuwa na muda na familia yangu.
Mm.
Sababu mimi moja ya sababu kubwa ambayo ningeiona na kuielewa, kama kipato changu angeona kinatosha, aina ya kazi yake, majukumu yake yanamfanya Anakuwa hatopata nafasi na familia yake. Kwanza kwenye kuitekea, kwenye nini nini, labda kama hiyo ni sababu.
Yeah.
Mm.
Kama sababu ni kwa sababu mimi nina provide kila kitu, yeye anasubiri, basi natamani kumuona yuko willing kupata hata biashara ambayo ataisimamia.
Mm.
Sio kwenda kuifanya.
Mm.
Kuisimamia kwa maana gani? Aje anipe proposal ya biashara ambayo itakuwa rahisi yeye kuweza, au anaiwazaga kwenye akili yake.
Mm. Mm.
Aweke mtu dukani, aweke wapi nini, awe anasimamia.
Kaka wazi, yeye alishasema akiolewa anaachana na kila kitu.
Alafu ni tatizo asikubali. Mimi ningekuwa mimi kidogo sijui, lakini na nimeshamvesha pete, tumetambulishana, ningeomba vikao viwili vitatu tena kwenye hiyo kuijadili na kushirikisha familia yake.
Mm.
Na kama haito work out nitaona tatizo.
Mm. Mm.
Sababu anakuwa ni mwanamke wa kwanza ambaye hayuko tayari kwa ajili ya lengo la kwenda sisi kuwa pamoja kwenye familia kusaidiana. Yeye yuko tayari, anakuja kufanya familia ni kama sehemu ya retirement. Yaani ndoa yetu anaichukulia kama ni sehemu ya kuja kustaafia au kupumzika.
Yeah. Yeah.
Mchezoni.
Which si wakati tukioana kuna maisha mengine yanaanza. Kuna namna nyingine utafutaji au upambanaji inaanza.
Mm.
Tunaenda kuwa na watoto. Siku hizi kusomesha mtoto kuanzia tu ile anaenda ku baby class mpaka hajafika ni hela nyingi sana.
Expensive. Mm.
So kama nitakuwa nafanya hivyo, namuona huyo kaka atapopata pressure, sukari na magonjwa mengine ambayo hajazaliwa nayo mapema kwa sababu ya kuibeba familia na mwanamke ambaye yeye yuko willing kupumzika.
Mm. Mm.
Na mshauri asiingie kwenye ndoa kama msimamo wa mwanamke wake ni kuacha kazi, aje atulie ndani ya ndoa, asubiri mume wake alete.
Mm.
Bora mwanamke akafanya kazi hata kama aleti shilingi 10 ndani, ila bora unajua mwanamke wangu akiamka asubuhi anaenda kazini.
Mm. Ana mahali pa kwenda.
Pia sometimes sio issue za kifedha, niongezee hii.
Mm.
Kuna mwanamke aliyeko busy na mwanamke ambaye hayuko busy anasubiri ulete, ni wanawake wawili tofauti.
Mm.
Kuanzia hata kwenye kufuatiliana, wivu wa mapenzi, usmart, akili yake, anapofanya kazi anakutana na challenge, anajua namna ya
Mm.
Anakuwa busy kwa kifupi.
anakuwa busy, anajua hata namna ya kuhandle hiyo stress za huko, maisha mengine, anajua namna ya kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Anakutana na watu, wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Lakini akiwa kwenye mfumo mmoja wa kukaa nyumbani labda kutoka au kufanya hivyo akisubiri mimi nilete, anakuwa mwanamke mwingine, atabadilika kutoka kwenye ule smart ambao yuko nao.
Mm.
Na kuna muda atakuwa anakuona wewe mbona kama unazurura sana. Yaani kuna muda unaweza kuwa uko busy kutafuta hela, na kana anakuona kama huna time na familia.
Mm. Nakuelewa.
Ndio ile unasema wanawake waeleweki. Kuna muda ukiwa na fedha wanakuona huna muda.
Mm.
Na hamna mwenye hela mwenye muda.
Mm.
Yaani ukishakuwa na hela tu lazima ikunyime muda.
Mm.
Na kuna muda ukiwa huna hela pia muda unakuwepo nao mwingi, anakuona una muda lakini huna hela.
Mm. Mm. Mm.
So inakuwa ni changamoto.
Mm.
Wakae kwenye misingi hiyo, mwanamke afanye kazi, mwanaume afanye kazi hata kama haleti hela nyumbani.
Okay.
Okay.
Mm.
Hapo ni noma. Unajua kuna wanaume ambao huwa wanapenda wanawake zao wasifanye kazi au wasijishughulishe na kitu chochote.
Chochote. Mm.
Hawa wanaume wapo wengi sana.
Mm.
Yeah, na sasa kwa sababu huyu bwana harusi mtarajiwa yeye sio wa aina hiyo, atapata shida. Lakini ingekuwa ni yeye ni miongoni mwa wanaume ambao hawataki wake zao wafanye kazi, basi ingekuwa ni sahihi sana kwake.
Sana.
Mm.
Upendo una uzito mwingi sana. Kumpenda mtu na kuamua kufanya naye maisha mpaka kuoana, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikamshauri kwamba kwa sababu amempenda au amependana na wewe mwanamke, ajaribu kuzungumza naye kuhusu kutokuacha kazi.
Mm.
Si ndio? Kwa sababu mwanaume si anataka aendelee kufanya kazi.
Yes.
Sasa na akikataa yeye mwenyewe atapima, kwa sababu wakati mwingine vitu kama hivyo vinaweza kusababisha uachane naye huyo mtu au uvunje mapenzi.
Mm.
Lakini mimi nashauri anaweza akaongea naye kiustaarabu, akatafuta muda mzuri kabisa wazungumze specifically kwa ajili ya yeye mwanamke kuacha kazi. Amshauri aendelee na kazi na asiache kazi.
Na akiweza
Atengeneze reasons pia. Ajipange kwa facts kwamba bana, mke wangu mimi, wewe ukifanya kazi kuna mahali tutasogea, lakini usipofanya kazi matarajio yangu kwako yatachelewa, kwa sababu nitakuwa na nguvu moja, utakuwa na sehemu moja tu ya kuitegemea.
Kabisa.
Mm.
Umeshanielewa?
Yeah.
Yeah, ajaribu kuongea naye hivyo na ikishindikana, lakini sasa ndio hivyo, ni mke wake.
Amwambie ukweli, mimi nilikupenda pia, moja ya sababu ya kukupendea ni uchapakazi wako.
Mm.
Asimfiche.
Mm.
Pia awe muwazi yeye.
Mm.
Kwa sababu mtu ukimpenda Millard kama yuko kama vile, au Frida nakupenda kama ulivyo, si ndio? Kikipungua kitu kinaweza kisimalize upendo wote, lakini kama ni kitu cha kurekebishika, mfano ulikuwa na tabia nzuri ndio imesababisha nikakupenda, basi nitatamani ile tabia yako nzuri iendelee.
Mm. Mm.
Ukiitoa ina maana utapunguza mapenzi.
Mm.
So kingine ambacho kitaenda kupunguza mapenzi ndani ya hiyo ndoa, moja ya sababu iliyomfanya ampendee inakuwa haipo.
Mm.
So mwanaume atakuwa anavilazimisha.
Kumuelewa kwenye ule uhalisia wa yeye kutokuwa na kazi, ambao mwisho wa siku utamchosha, atamchoka, ataanza kumchiti, mwisho wa siku ndo huyo ndoa baadaye ije kuwa changamoto. So wasimame kwenye vile ambavyo vilisababisha wakapenda. Ndio maana ile kauli ya kusema kujuana mwanzoni inasaidiaga sana ujue. Yaani wewe unamjua mtu umempenda alivyo, hata unaenda naye kwenye ndoa, unaenda naye wapi, unakuwa unamjua huyu nilimpenda alivyo. Akija akikubadilikia mbeleni unajua hii ni either wewe umesababisha au kuna namna imesababisha ambayo unaweza ukasolve. Lakini akiwa anabadilika pale pale ndo mnaenda kuingia. Ni hatari.
Noma sana.
Yeah, noma.
I hope kawasikia na kawaelewa.
Na dunia ina mengi sana. Ungemwambiaje?
Mimi na ndoto ya nikiolewa nisifanye kazi.
Kwa unavaa viatu vya udada.
Niko vizuri kabisa na huyo dada.
Eh?
Men are providers. Mliumbwa duniani, mmeandikiwa nyewe mkatafute, sasa kwa nini na mimi nikatafute?
Lakini wewe ni ubavu wa provider. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa uprovide hata kama sio kwa kiwango cha 100%.
Ndio. Naweza nika provide hisia, naweza nika provide kukuchampion upambanie kazi, ndo nilichopangiwa kukifanya. For me,
Una provide moyo, yani una provide kunipa moyo.
Hautosikia kitu kimepungua, umefanya kazi kwa miaka 10 na kitu alafu baadaye unaacha.
no, mimi nitafanya kazi kwa ajili yangu, lakini sitakuwa msaada kwako.
Sio issue, ila kuwa busy. Kuna wanaume kama mimi napenda mwanamke wangu awe busy tu. Yaani haijalishi analeta au aleti, ila kuwa busy. Yaani
Yani hapo sio msaada kwako, nitakuomba kila kitu. Yani wewe hujanijua. Hujanijua vizuri. Yani usijichanganye.
Unawatisha Frida.
Amna, si ndo reality yani, kwa sababu pia nyie wanaume ndo mnavyopenda hivyo, mnasema mna feel like a man na nini. Yani ili uniambie Frida fanya kitu fulani na mimi nikakifanya, basi wewe ndo una nguvu kwa asilimia nyingi. Mi sina uoga kabisa na mwanaume akinizidi usmart, akinizidi hela, akinizidi power. I don't have a problem with that. Yani
Umewahi kuwaza kama huyu ambaye anataka kuacha kazi, kuna majaribu, dunia ina majaribu yake. Unategemea zile hela, bahati mbaya mtu kazi, hela kama ni biashara zimeanza kugoma,
sasa
Yeah.
vitu haviendi, wewe uliacha kazi, auone kama unakuta unajiweka kwenye hatari hata wewe kuishi maisha magumu na mimi. Au lengo uje unikimbie baadaye baada ya kuona nimefeli.
Mimi ni mmoja wa watu ambao tunaamini kwenye positivity. Majaribu nishajaribiwa huko nyuma. Huko mbele ni kwenda kwa vipango na vyangu yaliyokuwa yamepangiwa. Kwa hiyo I don't see it that way. Lakini mmeongea vitu vizuri sana, tukiacha utani au nini, mmeongea kauli ambazo ni za muhimu. Yani especially jamaa alivyoniambia kwamba amemuona mamake akifanya kazi kwa muda mrefu, so anaelewa energy ya mwanamke akifanya kazi na kutaka kutimiza ndoto. Na I personally believe kwamba mwanaume anaweza akawa smart kupambania hela na nini na nini, lakini pia akakutana na mwanamke ambaye anaweza kuwa na maono vizuri, wanaweza wakapushiana haraka na wakayafikia malengo.
Sure.
So kama akiweza kuongea naye vizuri, waongee tu, amwambie ukweli kwamba mtu jaribu hii. Lakini kuna watu ambao wana ndoto ya kuretire mapema, so maybe she feels like she's ready to retire. Hizo hustle zote alikuwa anapambana kwa sababu alikuwa ana option, lakini right now I have option ambayo ni my husband, then why do I need to struggle? Umeelewa? So kuna hiyo mawazo pia na vitu kama hivyo.
Na ni Wakristo eh?
Ni Wakristo.
Asiende ndoani.
Eh?
Yaani hapo hapo afanye maamuzi sahihi hapo hapo.
Yeah,
Hayuko kwenye, yani labda kama mapenzi yanatawala na vitu vingine, lakini kama ni kitu hata yeye mwenyewe kinamuumiza kuona huyu anataka kuacha kazi tuje tuishi, akifanyia maamuzi muda huu anaweza kuonekana mtu wa ovyo sana, lakini itakuja kumsaidia mbeleni.
mi nahisi pia anaweza kwa sababu kazi tayari sio anataka shaacha ninavyoongea na wewe hapo. Kwa ameacha kazi, sio pete tu.
Kwa dada akavalisha pete tukaacha kazi, basi naye ana shida.
Yani ilivyoenda ile kwenye ndo waga ndo pete hapo hapo kwenye mahari. Yes, kashaacha kazi, yani anavyozungumza na wewe hapa hafanyi kazi.
Kuna shida dada yangu.
Hana shida.
Kweli.
Sasa unaona kama yeye msichana amekulia akamwona mama yake hafanyi kazi. Baba ana provide maisha yao yote.
Mamake alikuwa kwenye generation gani?
Lakini pia sasa umeona, unajua malezi watu wanalelewa. Mi I think tu ni wazungumze. Amuelezee, kwa sababu hapa hata akifanya nini nini na nini tayari kashaacha kazi. Asimuoe, anaweza akamuoa akapambana baadaye mbele wakafanikisha hayo malengo mengine.
Akubali basi tu afanye biashara.
Lakini kazi yani alivyonanili tu I resign.
Ndio dada alisema mimi niko tayari kwenda kula chako uko ndani hivyo.
I'm done. Ndio, sitaki utani.
Sema dada alikuwa serious sana na mchongo.
Sasa yani mpaka nashindwa kumuelewa ana target vipi, yani anawaza nini maisha mbeleni.
Oh. Kwa hiyo inamaanisha anajua uwezo wa wewe mwanaume, anaweza kujua angalau kipato cha wewe mwanaume.
I think atakuwa anakifahamu.
Okay.
Wamekuwa kwenye mahusiano miaka 3. They've been together for 3 years. Na mambo mengi jamaa anasema pia huyo msichana yani kwa mfano ushaendaga mara kibao labda ma out manini, yani akanunua vitu. Kwa mfano nyumba mchizi anaoishi msichana kashanunua baadhi ya vitu pale nyumbani kamwekea. Yani ni mchapa kazi, yani unaona hiyo spirit yake na nini.
Ila yeye anachosema mimi ikifika ndoa tu nataka nipandishe miguu juu naenda
Mimi nataka ni relax.
ngoja siku mwanaume wake aje akose hela aone
But
Yeah.
atakapotamani za wanaume wengine pia huko nje.
No, lakini pia nahisi kingine ambacho nimekinotice cha fasta fasta, msichana hajatokea familia ya njaa.
Haijalishi.
So I think pia kwa sababu ameshapewaga vitu vingi kwenye maisha yake, yani haso yake sio kubwa kihivyo. Kuna watu kwa mfano kama mtu kama mimi, yani hela nimeanza kujitengenezea mimi, yani ndio imebidi nitengeneze hela ya kiwango fulani. Kuacha kazi kuisubiria mtu ni kazi.
Of course.
Lakini sasa kama alishaishi maisha fulani, unajua kuna maisha yani baba aliwa, yani ni mimi namuelewa kabisa huyo dada. Then why am I getting married if this man can't provide for me? Yani kwa nini?
Mambo ya mijugu.
Yani amesha kuaga kwenye mijuguu kwenye maisha yake.
Uje mijugu sawa. Uje kuonaga kuna zile familia mama anauza vitumbua nje kila siku asubuhi. Baba huwa anatoka anaenda kazini, anafanya kazi ya aina yoyote ile. Umeelewa? Akirudi mama anauza vitumbua lakini haja kulipa kodi, haja kulipa bili ya maji wala umeme wala issue za watoto. Lakini anafanyaga vitumbua. Ila na mwanaume wake tu anakuwa na amani. Mwanamke wake yuko busy anajishughulisha. Umeelewa? Kuna wakati mwingine wanawake wanaokoaga vitu vingi sana vidogo vidogo ambavyo kama baba ukiwa kazini wakati unawaza bili ya umeme, bili ya maji, afu usikie mtu anakuandikia nyanya zimeisha. Inaweza taka kutoa yani. Umeelewa? Lakini pia ukimwona mwanamke wako kuwa busy tu inakufurahisha. Kuna wanawake wako kwenye mavikundi haya manini, anafanya biashara zake ndogo ndogo, mwanaume wake haje kuiona hata shilingi 10. Lakini kinachoongeza amani wewe kuwa busy.
Sema mimi na washikaji zangu ambao ni wanaume wamefanikiwa, hawatakagi wanawake zao wafanye kazi kabisa. Nao zaidi ya watatu.
Hiyo hata sikatalia, hata mimi nikifika level nikiona kazi wanaofanya mwanamke wangu, nikipima maslahi na kila kitu nikiona hamna afu najiweza, kaa pale nitakupa au nitakufanyia, ila iwe nimetaka. Sio wewe unakuwa mimi sitaki kufanya kazi. Unajua mwanamke anasema mimi sitaki kufanya kazi, maana yake ni
Yaani amekataa kazi wakati wa kuvishwa pete. Zingatia.
Kashaacha kazi.
yaani huyo kajiandaa kama yuko hotelini.
Sio pete ya ndoa, wakati ile siku ya mahari katoka ku resign.
Ulishakwenda hotelini?
Yani kashaacha kazi. I resign, bye bye.
Labda kama hiyo kazi ilikuwa inampa changamoto nyingi anaziona. Mfano, kuna wengine wanakuwa na zile akili, mimi nikifika umri fulani ambao naingia kwenye ndoa, anabadilisha kazi au nitapumzika, kwa sababu hii kazi, aina ya kazi na yale inambana, yeye hata nafasi kwa familia yake.
Ninakuwa inanibana, inanifanya.
Lakini ni kazi ambayo akishakuwa mume wa mtu tena bado anaifanya na kwa inamdhalilisha, si ndio? Hata mwanamke labda ambao anafanya kazi zile baadhi ambazo sipendi kuzimention, ila unaona kabisa akiendelea kuifanya fakiwa mke wako kuna hadhi fulani haipo, yani huwezi kwenda kumfuata mke wako pale.
Yeah.
So unambadilishia biashara, unambadilishia namna, kwa sababu ile alianza nayo labda kwa kujitafuta. Ila yule ambaye ana kazi nzuri, ni mchapa kazi, afu kaamua kuiacha tu ili aje akae ndani, tatizo.
Noma.
Yeah.
Mi tena kwenye hao washikaji zangu na mshikaji wangu mmoja anasema yani anasikia raha kabisa ambavyo mke wake anaweza akamuomba yani hata hela ya chumvi, yani the smallest money ever.
Yeah.
Yani yeye kwake hicho kitu hakimpi shida. Yani anapenda kufanya hivyo, yani hajisikii vibaya wala hambani bani, kama anataka kusafiri ana provide kabisa, wewe safiri, enjoy, kula maisha na nini, lakini wewe usifanye kazi. Yani anataka tu relax, uwe kama flower. Yani jamani, I can't wait to be a flower.
Utakutana na nyuki, shauri yako.
Jamani.
Bana, hii ni official countdown ya Amplify. Pembeni yake Millard Ayo, yupo Frida Amani pamoja na Vido Vidox.
Oh yeah.
Yeah, Victor Kileo.
No.
Yeah.
Jiandae of course kuipokea page number 1 kwenye upande wa pili.